Leo ndio mara yangu ya kwanza nafika katika hii shule Horizon Primary Education, lakini sifa zake ni kubwa sana, zimeenea takriban kote. Ni shule inayofanya vizuri sana, na mimi nilikuwa sijui iko wapi, nilikuwa naisikia tu. Kwa hivyo niwaambie wazazi wenzangu kwamba hii ni shule muhimu na ni shule bora. Nilikuwa naongea na mkurugenzi hapa, nawaambia, je, masomo ya dini yapo? Yaani iwe tofauti ya shule hizi na shule zingine, kusomeshwe somo la watoto kumjua Mungu wao, kusomeshwe Islamic knowledge, kusomeshwe Bible knowledge. Shule itakuwa haina mfano wake. Shule nyingi tunasomesha tu masomo ya kawaida. Hizi shule kesho na kesho kutwa ndio tunawajenga hawa mawaziri wa hizi, wala rushwa, wala riba, walevi kipindi cha kazi, wasiokuwa na maadili mema, kwa sababu hawajapata formula ya somo la kumjua Mungu wao na kujua dini yao na wakajua hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo niwaombe sana kurugenzi ya elimu, kama hapa hakuna somo la dini, basi yawekwe masomo ya dini kwa kipindi tulichokuwa nacho, masomo na mtoto kumjengea misingi ya dini yake, kumjua Mungu wake ni bora zaidi kuliko kila kitu. Wazazi wenzangu tuliohudhuria hapa, mmeonyesha upendo wenu mkubwa katika shule yenu na taasisi hii, lakini upendo mkubwa kwa walimu wenu wanaofundisha watoto wenu mliowakabidhi, na leo mmeshuhudia hapa kile kinachofanywa na watoto wenu. Manake bila tu kusikia kwamba leo tumesoma hivi, lakini leo mmejionea namna masomo yalivyokuwa yakitendeka kivitendo hapa. Lakini nishukuru sana pia watoto wetu, lakini wafanyakazi wote wa taasisi hii, pamoja na kushukuru kurugenzi tendaji yenye kusimamia taasisi. Mwanzo mzuri, leo mmeanza nasari, mmeambiwa kwamba iko inapatikana pale Area C nyuma ya msikiti Masjid Bilali. Nasari nzuri, na sasa mna primary. Baada ya primary sasa Mwenyezi Mungu akujalieni muende sekondari mpaka chuo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio mweza. Naamini anasema Mtume Muhammad, innamal a'malu binniyati, hakika ya kila jambo linatimia kwa mujibu wa nia. Hamkutarajia kwamba mnaweza mkapata primary. Kabla ya primary mlikuwa mna nasari, na kabla ya nasari mlikuwa hamna kitu. Lakini sasa kwa nia zenu njema zilotukuka mmepata kutekeleza jengo la nasari, na nasari iko miaka mingi, na sasa mmekuja kufanikisha primary. Kwa hiyo moja katika sababu zenye kutengeneza na kujenga maadili ni elimu. Mtoto nyumbani atakutana na mzazi. Mzazi hawezi kuvumilia kumuona mtoto wake akitenda tabia mbovu, tabia chafu mbele ya macho yake. Hawezi kumuona mtoto wake nyumbani akitamka maneno ambayo hawezi mzazi kuyavumilia wala kuyaridhia. Kwa hiyo mtoto anakuwa ana asilimia za ulezi kutoka kwa mzazi, lakini mzazi wa pili wa mtoto ni mwalimu. Na mpaka leo tumewafikisha watoto wetu mahala hapa, tumeamini ya kwamba tumewapeleka katika mikono ya wazazi wenzetu wa pili ambao watatusaidia malezi ya watoto wetu, na tumeridhika nao kwa asilimia zote kwamba shule ya Horizon Primary Education ni shule bora yenye kutoa elimu bora yenye maadili mema kwa watoto. Kwa hivyo ni jukumu letu kama wazazi tuhakikishe sisi wazazi tuna mawasiliano bora na walimu wanaotusaidia malezi watoto wetu wakiwa shuleni, ili tujenge kizazi bora chenye maadili bora, sio bora maadili. Kumlea mtoto Kwanza ni kumsimamia katika malezi yake na makuzi yake pamoja na kumlea kimaadili. Lazima mzazi ujue mtoto anapatiwa huduma muhimu ambazo sote tunaamini watoto wetu tunawapa. Huduma ya chakula, huduma ya makazi, huduma ya mavazi, huduma ya matibabu. Lakini ili uingie katika kumlea mtoto, lazima mtoto amjue Mungu wake. Lazima mtoto ajue mambo ya halali yanofaa kufanywa yapi. Lazima mtoto ajue mambo ya haramu ambayo hayatakiwi kufanywa yapi. Lazima mtoto ajue heshima ya mzazi wake. Lakini mtoto lazima aelewe na atambue umuhimu wa kuwa na dini sahihi, lakini umuhimu wa kumtii Mwenyezi Mungu na kumtii Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lazima mtoto amwabudu Mungu. Akirudi kutoka shuleni umuulize amekwenda madrasa, amekwenda Sunday school. Siku za ibada, ima Jumamosi, Jumapili, Ijumaa, umuulize je, mtoto amekwenda au wewe umeenda naye msikitini? Wale wasiokuwa Waislamu, Jumamosi au Jumapili mtoto amekwenda kanisani. Hizi ndio sehemu zinazoweza kuwalea watoto wetu kimaadili.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.